Mungu akubariki sana. Bado tunaendelea na season yetu nzuri, jinsi gani ya kusikia Mungu. Ikasema Mungu anazungumza kwa njia ya ndoto, Mungu anazungumza kwa njia ya maono, Mungu anazungumza kwa njia ya unabii, lakini Mungu anazungumza kupitia neno lake. Biblia anasema katika Korinto, Paulo anasema yamkini mna sauti nyingi duniani. Kuna sauti nyingi duniani. Sasa ni lazima Mkristo, ni lazima mtu wa Mungu aijue sauti ya Mungu wake. Biblia inasema kondoo wangu waijua sauti yangu. Ni Mungu anasema watu wake wanaijua sauti ya kwake. Je, unaijua sauti ya Mungu? Nataka nikufundishe ni jinsi gani ambavyo unaweza ukamsikia Mungu kupitia neno. Neno ndiye Mungu. Hauwezi ukamwelewa Mungu au kumjua Mungu kama hauna neno la Mungu. Anawaambia neno la Mungu lijae ndani yenu. Anawaambia Wakolosai Paulo, neno la Kristo lijae ndani yenu. Kwa nini? Neno la Kristo likijaa ndani yako ni umemjua Kristo na utajua ni Kristo anazungumzaje. Unabii wowote usioendana na neno la Mungu sio unabii. Kitu chochote kisichoendana na neno la Mungu sio Mungu kasema. Kwa sababu gani? Mungu hajipingi na neno lake. Sasa unapopata wakati mzuri wa kulijua neno la Mungu, utapata wakati mzuri wa kumsikia Mungu anavyokuambia. Utapata wakati mzuri wa kumsikia Mungu anavyokuongoza, kwa sababu Mungu mwenyewe hawezi kukuongoza nje na neno. Kwa uwezo kukubaliana na unabii ambao mtu anakuletea unabii anasema 1 2 3, kitu ambacho ni cha dhambi na unajua kabisa kitu hicho hakiendani na neno, utapingana na unabii huo, hautokubaliana na unabii huo. Mtu atakapokuja kuelezea ni huu ni wakati wa kumwacha mke wako, utabishana naye, kwa sababu neno la Mungu linasema Mungu anachukia kuachana. Kwa ukikosa neno la Mungu, basi utapelekwa pelekwa na manabii wa uongo, utapelekwa pelekwa na mapepo watakusemesha na utakuwa hauelewi. Anasema yamkini mna sauti nyingi duniani, lakini sauti pekee ambayo unatakiwa uisikia ni sauti ya neno la Mungu. Mungu akija kuzungumza kwako atazungumza sawa sawa na neno lake, kwa sababu Mungu hatojipinga. Je, una neno la Mungu la kutosha ndani yako kiasi kwamba Mungu azungumze ndani yako? Neno la Mungu hili hapa kwa Kigiriki wanaliita logos. Logos ni neno ambalo limeshaandikwa, ndio hili ambalo tunalisoma. Lakini unapolisoma hili neno ambalo ni logos sana ndani yako, inaachilia kitu kinachoitwa rema. Rema ni fresh revelation au ni fresh voice from God. Mungu unapojaza hii logos ndani yako, ndipo rema inaanza kuinuka ndani yako, ni unaanza kumsikia Mungu kulingana na neno la kwake ambalo umeliweka ndani yako. I think sasa unaanza kunielewa. Kwa nini usikii Mungu? Kwa nini usikii Mungu akikuongoza? Ni kwa sababu hauna neno lake ndani yako. Kwana Mungu atakuongozaje? Mungu atakwambia nini na haujui yeye amesemaga nini? Hauwezi ukatembea kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kwa sababu gani? Haujui mapenzi ya Mungu ambayo Mungu ameandika humu kwenye kitabu. Hauwezi ukaelewa kama ni mapenzi ya Mungu makamilifu wewe ufanikiwe. Mtu atakukatalia. Watu wanafikiri Wakristo ni watu ambao wanatakiwa kuteseka, ni watu ambao wanatakiwa kutembea katika mafanikio, lakini Biblia yangu inakwambia Mungu ana wish tufanikiwe. Anasema Mungu ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Sasa usipokuwa unaelewa kwa habari ya neno, basi hauwezi kumsikiliza Mungu kwa habari ya jambo fulani ambalo anaweza kukusemesha. Kwa utakapojaza neno la Mungu kwa wingi ndani yako, basi utakuwa umefungua channel ya kusikia kutoka kwa Mungu. Unapokosa neno la Mungu ndani yako, basi utakumbana na mtembeo mdogo wa kusikia sauti ya Mungu. You never operate in a prophetic without the word of God. You never operate katika level ya kumsikia Mungu kama hauna neno la Mungu. Kama unaomba hauna neno la Mungu, ujue kabisa hauwezi sikia Mungu kwenye hicho ambacho unakiomba. My God, my God. Na sasa kuna mtu ananielewa. Kuna umuhimu wa kumjua Mungu kupitia neno lake. Kuna umuhimu. Anasema tazama, imeandikwa katika gombo la chuo, kuyafanya mapenzi yako e Bwana ndiyo furaha yangu. Ni Daudi anasema, lakini ameyajua mapenzi ya Mungu kupitia kwenye gombo la chuo. Tazama, imeandikwa katika gombo la chuo, kuyatenda mapenzi yako. Yaani mimi kutembea katika usahihi, mimi katika kufanya hiyo biashara ambayo Mungu wewe umenituma kuifanya, lakini nimeisikia wapi hiyo biashara? Nimejua Mungu mapenzi ya kwake. I think sasa unaanza kunielewa. Utakapoanza kulijua neno la Mungu, umeanza kumjua Mungu. Na ukishaanza kumjua Mungu, utajua jinsi gani Mungu anazungumzaga na watu wake. Hakuna uchawi hapo. Lazima ule neno, lazima ulijue neno. Neno ndio Kristo. Shalom, God bless you.